Guys, hope mko salama. I'm good. I thank God. So I can't complain, niko salama guys. So nimejaribu kupitia hiyo video, ile video imekuwa ya Bravo na DCI Fred. Nilisikia kama naweza ita Mtume akuja atandike watu viboko. Ikiwezekana watandike wachapo wa mgongo katikati. Kwa sababu kitu ya kwanza, hiyo video it's either ilikuwa ya jana ama ilikuwa ya juzi. Ndio hizo vitu zote zilikuwa zinafanyika. Na jana wakati waliingia live, mliona walitandikwa viboko mpaka Senior Dave akakojoa. Freddy alikimbia, alijaribu kukausha kiboko lakini wapi? Iliingia, alienda kujikuna na huko nje. Na kitu ilikuwa hata inafanya maybe watandikwe, I think ni after that video. Cause Mtume aliona wako na mchezo. Wanajua vizuri Bravo. Bravo anatafutiwa dhabihu. Bado si eti ni sawa aliombewa, but spirit inaweza muingia kidogo, inaweza mvuruga kidogo. That's why mmeona hiyo kwa hiyo video Bravo amekuwa akireact funny. Na juu nimesema ilikuwa ya jana ama ya juzi, wakati waliingia live mliona Bravo akipigwa. Bravo hakupigwa hata kidogo. Bravo hakuguzwa hata kidogo. By the way, walikuwa wanapigwa kina Tycoon, Senior Dave na Freddy. Kwa sababu ni hao wanajua kitu yenye inaendelea. Huyu kijana aliokolewa na bado anataka ajengwe imani, imani ya maombi, ajengwe spiritually. Sasa wakianza kubishana hivyo, it's like wamekosa kuelewa ni nini inaendelea. Bravo akibishana naye nafaa wajue ni spirit of confusion. Fred anakasirika hata anataka kulipua bunduki. DCI Fred inafaa aelewe, cause hata amefanya hii kazi muda mrefu, anaelewa Bravo. Na Bravo hakukuwa hivyo. Cause hata jana mliona kwa live, Bravo alikuwa mpole, mtulivu, hata hakuwa anasumbua. Ungejua ni kama walikuwa wamevurugana kwa video somewhere, kumaanisha that was a spirit. Then ukiangalia vizuri, kuna huyu jamaa anajiita Jomba. Jomba alishikwa kanisani kule, akaombewa na Pastor Elijah. Sijui amefika aje huko tena kwa msitu, wanamshika tena part 2. Kumaanisha huyu Jomba ndiye ako na siri mingi. Na siri mingi Jomba ndiye anajua penye Ibrahim wako na Charles. That's why unaona hata wakati walikutana na huyu Jomba wakamchukua, aliombewa ni sawa, but that spirit bado iko ndani yake. Jomba aliombewa, but that spirit iko ndani yake. Hiyo spirit ndio ilitoka kwa Jomba ikaingia kwa Freddy na ikaingia kwa nani? Kwa Bravo. That's why unaona walikuwa wameshinda wamebishana hapo, wanavurugana, wanataka kuuana, wapigane. Yaani hiyo spirit inafanya hivyo ndio Jomba atoroke. Alafu kama kuna magaidi wengine around wawashike. Sasa can you imagine wanaenda kuvurugana kwa msitu na wameenda mission, wanaanza kutawanyika. What if magaidi watoke na nyuma wawavuruge ama wawalipue? Hiyo ni spirit of confusion, kulikuwa na kitu ilikuwa inaendelea hapo. Sasa Dave alikuwa anajaribu kuelewa kidogo, but Freddy sasa ndiye alichanganyikiwa kabisa. But nafurahi cause Freddy hata kama alichanganyikiwa, alikuwa mkali, aliongea venye aliongea, at least alijicontrol kidogo cause namuelewa. Ni sawa kwa kazi, but hii mission inawahusu wote. So kama kuna kuchanganyikiwa inafaa wachanganyikiwe wote. Kama ni kuomba inafaa waombe wote. So hiyo spirit yenye iko kwa Jomba ndio imeingia nani? Bravo. Bravo is very innocent. Kuna watu wanasema oh sijui ni that's why unaona that spirit ya kuua tu iko ndani ya Bravo. Na watu huyu kijana, huyu Jomba wakati alikuja kwa studio, mlisikia akisema, not kwa studio, wakati alikuja kule kwa pastor. Msikia akiambia pastor alikuwa amekujia nini? Auwe mtu, wanataka damu. So hiyo spirit ya kuua tu ndio iko kwao, kwa huyo Jomba ndio ilitoka, unaona ikaingia Bravo. Yaani wanataka damu. Wataki kujua itakuwa aje, kama ni fulani ataua ama anyonge ikuwa aje. Cause what kama mtu amekufa na kuna mahali mambo na spiritual things zinaendelea, kumaanisha ni damu wanataka. So hiyo spirit imeingia Bravo haraka haraka, Bravo akaenda ku accomplish mission huko kwa vichaka mliona. Kumaanisha aje, kuna damu imemwagwa au ashapata damu amekunywa. Juu hiyo ndio alikuwa anataka. Huyo kijana huyo Jomba alikuwa na hiyo mission ya kuangamiza ya damu. Na mmeona wamesucceed. Cause Bravo si mtu wa kuua tu venye mnafikiria. Bravo si wa kuua sana. Cause angekuwa kuangamiza, angeua Charles kitambo. Angeua Ibrahim kitambo. Lakini bado wako hai. Watu wote alikuwa na kidnap wako hai. Champe hakuangamiza, hakuangamiza Elvis. Aya, alikidnap nani? Jared mwingine wa kumwangamiza, haikuwa rahisi. So Bravo, that spirit ya kushika tu mtu na kumnyonga haraka sio hivyo. Unless amweke akaekae. But sasa juu kijana hiyo spirit ndio ilikuwa ndani yake, ndio uliona iliingia tu Bravo akachemka once.
How I wish hata DCI Fred angefuata huyo kijana kusifanyike hivyo. Cause sasa unaona mizimu tena ni kama umepata nguvu. Juu nguvu yao inatokana kwa damu. We guys, mambo ni ngumu. Hii mission ni ngumu, hii mission ni tricky. But anyway, guys, don't worry, cause hiyo mission ilikuwa it's either ya jana ama ya juzi. So hii kitu wamesha solve. Hakuna stories zingine, it's either lakini ukiangalia Fred jana hakukuwa na amani kwa live. Walikuwa wamevurugana na Freddy, so hawakukuwa in that good term, hawako in good term. Juu ulikuwa unaangalia Fred ni kama alikuwa na hasira kidogo, hataki kuongea, ni kama anataka kugombana kidogo, sijui fulani amesema, sijui nini nini, vitu kama hizo. So I'm sure after that, after kupigwa, maybe ndio wakajua ni nini inahitajika. Juu mlisikia hata Mtume akisema kwa wale ambao mlikuwa live, Bravo anahitajika kukuwa saved. Hiyo dhabihu inafaa itoshe, wapende wasipende. Kama dhabihu haitatosha, pesa zenye zitakuwa zimebaki, Senior Dave ajitume, hata kama atauza vitu zake auze. Wakomboe Bravo. Bravo anafanyiwa deliverance na dhabihu. Dhabihu lazima ipatikane, na isipopatikana Dave auze kila kitu yake yenye inaitanishwa na yeye. Auze mpaka dhabihu itoshe. Wakati hiyo dhabihu itatosha, Bravo akikombolewa, basi sasa ndio Mungu atabariki nani? Senior Dave. Na atambariki na gari na atambariki na vitu zingine na kila kitu yote nini? Ilifanya nini? Ilipotea. So in short, Bravo yuko makosa. Kuna watu hata washaanza kumjudge Bravo sijui nini nini. Bravo yuko makosa. Guys, hata kama alifanyiwa deliverance, kuna spirit bado inamuinda. Na msipochunga, wasipokuwa serious, Bravo anaweza rudi huko. That's why Mtume aliinsist jana after amewatandika viboko. Aliinsist hiyo dhabihu lazima itoshe. Lazima ifike, wapende wasipende, lazima wajitume hiyo dhabihu ifike 500. Juu kama Bravo angekuwa sawa, at 100% sawa, wacha tuseme Bravo ako 80% okay, but 20% bado hayuko sawa. That's why unaona wana insist aenda aombewe, aenda afanyiwe deliverance na dhabihu. So guys, hii mambo imekuwa tricky kidogo. Kuna watu wanadhani Bravo wameanza kuvuruga Bravo. Kwa nini umeanza kuua? Kwa nini kichwa ngumu sijui nini nini? Juu jana hata mliangalia wakati walikuwa wanatandika wengine, Bravo alishtuka. Juu hizi vitu hajazoea. Hata wengine walikuwa wanasema we, unashtua Bravo hata anashindwa kwa Mungu kukoaje? Kwani kwa Mungu anatandikananga viboko? Wengine walikuwa wanasema guy Bravo hata akiona hivi atarudi huko. Bravo ako kwa right senses zake, but sasa shida ni eti hana dhabihu. Na hiyo spirit inamsumbua sana. Na mnajua Mavingumu anajua ali lose nani. So anaweza tafuta Bravo. That's why Mtume aliinsist na akachapana sana. Hiyo pesa lazima ipatikane. Juu anajua Bravo anaweza rudi. Na Bravo akirudi huko ni kubaya. Aya, mama yake Bravo ndio huyo, sijui nimeona tena. Eti alikuwa attacked na watu na magaidi. Sasa magaidi wanatoka wapi? Ni magaidi gani? Ni wa Bravo ama ni magaidi kutoka wapi? Cause nimeona alikuwa attacked usiku, mara sijui nyumba nini, mara tu stress. Hii familia nayo itapona lini? Hii stress ni kubwa. Hawa watu wanahitaji maombi guys. Tuwashikilia kwa maombi. Mimi niko hapa mimi siko hapa kujudge. I will not judge anyone. Sita judge, but kulingana na venye mambo iko, kusema tu kweli, mtu mwenye anajua chenye kinaendelea ni Senior Dave, DCI Fred. Bravo ajui, bado wanamlea. So that's why unaona wachapi Bravo, ni hao watu wanapigwa. Sijui kama kuna mtu ako na maoni apart from hiyo. Anyway guys, mkuwe na siku njema, bye.